Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo. Langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trendy. Mpenja TV tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM. Hivi sasa ukiwa unahitaji kukata kiu, hakikisha unakata kiu kutumia maji ya GSM. Na uzuri niko hapa na afisa habari Hussein MASSANZA, semaji HB kuliko wasemaji wote. Wao unasemaje kuhusu maji ya GSM?
Mimi sisemi tu, mimi ninayo hapa.
Ala. Basi jambo limekwisha.
Na watu wasije wakasema wewe ukachukua madukani kwa ajili ya interview, yapo nusu haya. Kwa maana yake nyewe mmekuja mmenikuta nilikuwa, hii ni chupa yangu ya tatu kwa siku ya leo.
Umekunywa. Unakata kiu.
Kwa hiyo mimi situmii maji mengine, ni GSM. GSM ni wadhamini wetu pia wa club. Kwa hiyo sisi kwenye eneo la maji hatuna shida. Tunapata maji bora kutoka GSM, lakini pia ndio yanaendesha maisha yetu.
Lazima uongeze hapo kwamba GSM hao wanakunywa kina Soa.
Of course. Hata Mpenja mnakunywa GSM, si ndio? Kwa hiyo na nyie mpo katika umoja wa GSM.
Kwenye umoja hapo sasa ndio tofauti.
Si mnakunywa maji ya GSM?
Yaani umoja wa kivipi sasa?
Umoja wa GSM Water. Ananipigia tena.
Wewe kuna eneo ambalo unataka kunipeleke.
Sawa, nitakupigia. Nakuletea.
Mwambie unampelekea maji.
Ah, sana. Chukuchuku anataka maji ya GSM Water. Tangu jana naambia njoo kuna katoni yako hapa.
Aje achukue.
Ya, anambia leo nilikuwa na media sijui na nini, media day, nikimaliza nitakuja, ndo anaona ananipigia hapa.
Na alipiga simu akasema bana mimi nataka nimsikie MASSANZA anasema nini, alafu akasema umemkatia.
Anataka maji.
Ala.
Yaani ukute muda wao ananipigia alikuwa anataka GSM Water. Na ndo amenikumbusha bwana maji yangu hayo, nikamwambia hapo. Namalizia interview nitamuita atakuja hapa kuyachukua.
Na ametamba amesema mara baada ya kuwatandika nyinyi kwenye uwanja wa KMC Complex pale, anasema kwa sababu mna umoja na wale
Umoja na nini?
na wale.
Umoja wa yani wale kina nani?
Yaani umoja, yeye amesema kwamba mna vinasaba.
Achana na hayo maneno hamjazoea tu mjini hapa. Maneno yashazoeleka. Hiyo propaganda imeshaanza kukosa nguvu. Imeshaanza kukosa nguvu kwa sababu bahati mbaya watu ambao wanaibeba hiyo propaganda, kama shida ni matokeo ya uwanjani, wao wenyewe huwa wanachapika. Kwa swala la matokeo uwanjani na umoja wala havihusiani. Ule ni mpira wa miguu. Tuachane na propaganda za nje. Sana sana ni watu ambao wanajaribu kufanya, unajua madhara ya hicho wanachokifanya, wanaweza kaona labda wanaikomoa Singida, labda wanaikomoa timu gani nyingine ambayo iko na GSM, Pamba, si ndio? Lakini Yanga, lakini hawakomoi hizi timu. Wanaukomoa mpira. Hawa ni wafanyabiashara. Wameona fursa kwenye mpira wa miguu, wamewekeza fedha. Ndio maana leo hii unaona timu zinapata uwezo wa kushindana kwa sababu tayari wana pesa, wanaweza kusafiri ndani ya muda, wanaweza kulipa posho, unajua. Kwa hiyo ukipiga propaganda ya kumharibia mwekezaji kwa sababu tu ya upinzani wa mpira, maana yake unaenda kugharimu mpira. Haya, mdhamini akaona bwana sitaki tena hizi kelele, nimechoka, anajiweka pembeni. Timu zitaanza kurudi kwenye kunywa maji ya kandoro. Tutakuwa hatupati hizi GSM water. Tutaanza kurudi katika ile kulala gesi za shilingi 10,000 10,000, za shilingi elfu ngapi, na ushindani unaenda kufanyaje? Unaenda kushuka. Kwa hiyo nadhani watu waishie kwenye utani, lakini isiende zaidi kwa kuchukulia serious, kuaminisha watu kwamba ni jambo baya kwa wawekezaji kuwekeza kwenye mpira wetu. GSM amewekeza kwenye mpira wa miguu. Sawa, amedhamini vilabu vingapi sijui. Lakini udhamini wake sio umiliki. Unajua hapa inabidi pia nitoe elimu. Watu wanapoizungumzia udhamini wa GSM ni kama umiliki. GSM haimiliki Singida Black Stars, wala haimiliki Pamba Jiji, wala haimiliki sijui timu gani nyingine. Yeye anafanya biashara. Na anafanya biashara sehemu ambako kuna mvuto. Anaona bwana legezea macho Latifa. Maneno ya GSM yanamkosha.
Ndo macho yangu yalivyo.
Ah, mashallah.
Ndo macho yangu yalivyo.
Unanitoa kwenye focus.
Basi angalia pembeni. Niangalie hivi. Hapo vipi?
Ona sasa nishapotea. Mvuto. Hizi hazimiliki, natoa elimu. GSM hamiliki timu. Anafanya biashara kwa sababu timu zina mvuto. Yeye anapoingia makubaliano na Singida, makubaliano pekee ni kumtangazia bidhaa zake. Yaani leo hii anauza maji, anauza energy drink, anataka chapa yake itambae ili aweze kufanya biashara, watu mtaani wanywe maji ya GSM, watu wanywe G-Boost, unaelewa? Hiyo ndo lengo lake. Lakini pia sisi kama klabu tunapomtangaza anatupa pesa, ni biashara.
Na nimemtolea mfano GSM kwa sababu kelele ziko nyingi, ila watu wanasahau Azam naye anafanya kazi kubwa sana, amewekeza kwenye mpira wetu. Kwanza anauonesha live mechi zote, lakini ile kuonesha live haoneshi bure, anazilipa klabu zote za ligi kuu kupitia bodi ya ligi. Kwa hiyo Azam hivi tunavyoongea, Simba wanapokea pesa kutoka Azam, Yanga wanapokea pesa kutoka Azam, Singida, Ken Gold, Tabora, timu zote unazoziona kila mwezi tunapokea, wakiwemo hata na Azam FC wenyewe. Kwa nini watu wasiseme kwamba Azam anatuharibia ligi? Kwa nini anadhamini klabu zote wakati na yeye ana timu yake ya mpira? Unanielewa? So nadhani ni watu uelewa, shida iko hapo. Lakini hali kadhalika NBC pia wanadhamini ligi yote, si ndio? Kupitia bodi ya ligi. Kwa nini hakuna kelele? Huko nyuma, mimi napenda kutoa mfano. Huko nyuma kuna kampuni moja ya kubashiri nisitaje kwa sababu za kibiashara, ilidhamini vilabu vitano: Yanga, Simba, Singida Fountain Gate kipindi kile, Namungo na klabu nyingine nimesahau jina. Hapakuwa na kelele kwa sababu wale wakorofi wako pamoja, nao walikuwa wanakula hela pamoja na walikuwa wanavaa jezi yenye nembo ya mdhamini huyo. Lakini kwa nini tunasikia kelele sasa hivi? Nadhani ni propaganda. Kwa hiyo kimsingi mimi nitaka tu eneo hilo nitoe elimu kwamba udhamini sio umiliki. Udhamini ni biashara ambayo kila klabu, usikute hata hao wanaopiga kelele nao wanatamani wapate udhamini, kwa sababu udhamini ni pesa. Nani sasa hivi ana jeuri ya kukataa pesa ya kuendeshea mambo yake? Sawa sawa. Kwa hiyo GSM haingii kwenye vikao vya timu wala hayupo kwenye bodi ya wakurugenzi ya timu, kwa maana ya eti kwa sababu ndo anatoa fedha za udhamini basi anafanya maamuzi kwa timu. Timu ina operation zake kawaida, wao tunapokutana na eneo la biashara kutangazia bidhaa zao basi.
Na ndio maana Singida pia imezingatia, yani haijataka tu kuchukua upande mmoja. Kuna Dewji pale na kuna Salah.
Kwenye bodi yetu sisi tunafanya biashara ndugu yangu Latifa, na ndio maana na mimi nazidi kuwakumbusha watu, na ndio maana mpaka sasa hivi Singida Black Stars kupitia hiyo bodi ambayo tunaye Bi Fatma Dewji genius, yule dada genius kweli kweli, ana mikakati na wakurugenzi wengine.
Naelewa.
Ndio maana Singida Black Stars ndio timu pekee mpaka sasa ndani ya msimu huu tumefanya biashara ya wachezaji wawili, tumewauza kimataifa nje huko, wengine wako Arabuni, wengine wako Ulaya, karibu bilioni 3.
Imeingiza.
Ushanielewa? Kwa hiyo tungekuwa sisi ni wakwenda na upepo upepo wa kelele kelele za watu kwa sababu wanaongea, leo hii tusingekuwa na mafanikio. Kwa hiyo sisi tuna focus na mambo yetu. Hizi kelele za chura hizi hazimzuii tembo kunywa maji.
Tembo kunywa maji.
Na sisi tunawakaribisha kama kuna mdhamini mwingine, hata siku Bi Fatma akaleta fursa ya more drinks, more energy, more nini, kama atataka kuja hapa na kama mkataba utakuwa hauleti shida, anaweza akaleta bidhaa zake. Na Mo ana mabidhaa kibao. Ushaelewa? Mo ana bidhaa kibao. Kwa kama anaweza kuleta fedha, alete. Kwani mbona tunajenga uwanja Singida? Singida uwanja wetu Mo Dewji ametia pesa. Bakhresa ametia pesa. Ushanielewa? Kwa sisi ni wafanya biashara. Sisi tunachokiangalia ni biashara, lakini pia kama timu tuna malengo yetu. So watu wakihusisha sasa biashara yetu na matokeo uwanjani, hizo ni propaganda zao tu za kutaka kujifariji, lakini sisi tunajua tunachokifanya na tuko serious, ndio maana tunafanya vizuri.
Mambo yenu pakubwa. Sawa, mimi niwapongeze.
Elimu imefika hiyo.
Imefika. Na nadhani watakuwa wameelewa watazamaji wa Mpenja TV. MASSANZA, mbali na hayo, vipi swala la kocha Hamdi Miloud mara baada ya taarifa ile ya kushtuka kutambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans, ukanieleza kwa njia ya simu kwamba mmetuma barua ama kesi hiyo ipo kwenye njia sahihi ambayo inahitajika kuwa. Mpaka hivi sasa tukishuhudia kocha huyo akiwa amehudumu ama amekaa benchi katika mchezo uliopita dhidi ya JKT akiwa na timu yake hiyo ya Young Africans. Hili swala limekwendaje mpaka hivi sasa? Na hapa nimeona HM nikajua Hamdi Miloud au Hussein MASSANZA au umezirithi.
Kwanza tuanze. Alafu mimi kitu ambacho watu hawafahamu, mimi na kocha Hamdi Miloud zilipokuja hizi uniform mpya tulikaa tukawa tuna share, unajua. Sasa mimi naye tunafamiliana, yeye anaitwa Hamdi Miloud, mimi naitwa Hussein MASSANZA, na wote initial zetu ni HM.
Hussein Maheshe.
Kwa hiyo tulikuwa tunashauriana, sasa utachukua hii, mimi nitachukua hii. Mimi napenda hii, mimi unajua zile.
Na hata alivyoondoka kwenye nyingine amekuachia.
Of course zipo nyingine, kwa sababu HM nikivaa nani atajua ni Hamdi Miloud? Mtu atajua ni Hussein MASSANZA. Oh, by the way, lakini hilo swala kama tulivyozungumza, Unajua lilikuja vibaya kiukweli kabisa, na hatupendi kulizungumza sana kwa sababu kama nilivyokuambia kwenye simu ni jambo ambalo lipo kwenye ngazi ya utawala. Msimamo wetu uko pale pale kwamba lile jambo lilifanyika kinyume na utaratibu. Huo ndio ukweli ambao hauwezi kubadilika, na ndio maana tukashtuka. Ingekuwa ni jambo ambalo limefuata utaratibu tusingeshtuka, ila mpaka tumepata mshtuko ni jambo ambalo lilienda kinyume na utaratibu. So linafanyiwa kazi kwa ngazi za juu, viongozi wetu wanalishughulikia na navyoona kuna mwelekeo mzuri. Kuna uelekeo mzuri. Likifika mwisho tutatoa taarifa.
Sheria.
Lipo katika, ndio maana sitaki kuliongelea kwa sababu lipo kwenye utaratibu wa kisheria, nisije nikaharibu. Mmesikia watu wanachukua hizo, unajua wanaziambatanisha kama ushahidi. Kwa hiyo tuliache kama lilivyo. Najua shauku ya wengi ni kujua msimamo wetu ukoje baada ya yote, baada ya kuonekana anaendelea na shughuli zake. Sisi tutakuja kutoa taarifa pale ambapo jambo litakuwa tumeshamaliza kulishughulikia kwa upande wa utaratibu.
Na chini hii ya sheria ni kwamba mnatamani arudi Singida Black Stars, aendelee kuhudumu ndani ya Singida na atoke.
Sasa siwezi kuliongelea hilo. Bahati mbaya sana siwezi kuliongelea hilo kwa sababu ni jambo ambalo hatutaki kuliharibu. Lipo katika uelekeo sahihi hivi tunavyozungumza, kwa hatutaki liharibike. Kwa tuliache kidogo, tulivumilie. Tukiwa unanijua mimi.
Nakujua.
Mi jambo likiwepo nakuja nalo zima zima. So tutakuja kulizungumza pale ambapo tutakuwa tumefika mwafaka.
Na pengine limeathiri kwa kiasi gani kwenye michezo ya ligi ambayo umecheza, ukiacha ule wa Kagera pale CCM Liti, lakini pia mliopoteza dhidi ya KMC?
Mpira bana, kitu kidogo kinaweza kikaharibu kila kitu. Yaani mnaweza likatokea jambo likawavuruga. Siwezi kusema limetuvuruga moja kwa moja kwenye mechi, hapo sasa nitakuwa natafuta visingizio. Yaani sisi kama Kagera wametukazia kweli, wamepata matokeo. KMC kutufunga wametufunga kihalali, wamepata matokeo. Tutakuja hapo. Hatuwezi kusema kwa sababu eti kocha aliondoka. Yes, ilitushtua, ilituyumbisha kidogo, lakini tuna benchi la ufundi kwa sababu hao wote wasaidizi wake walikuwa naye kwenye program. Kwa kilichoendelea ni program ile ile. Wachezaji wetu pia kisaikolojia of course waliandaliwa, wakaambiwa limeshatokea, lakini we have to focus, tuna mechi muhimu na nini. Kwa na wachezaji wetu wako matured. Kwa sio swala ambalo lilitutoa kabisa kihivyo. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikavuruga. Kwa timu ambayo ina wachezaji dhaifu dhaifu au ina uongozi dhaifu, ingekuwa ndio sehemu ya kuvurugukiwa kabisa mambo yetu. Lakini kwa sababu tulikuwa tuko smart na ndio maana tukalihendo katika namna ile kwanza, ili kuwaonesha wachezaji kwamba ni jambo ambalo tunalishughulikia, lakini wao kazi yao ni kufocus na mechi uwanjani, pamoja na wasaidizi ambao walibaki kwenye benchi la ufundi. Tukamkaimisha David Ouma pamoja na Muhibu Kanu wakati tunatafuta solution ya kudumu. So sisi matokeo ya uwanjani hayana mahusiano na jambo ambalo limetokea, kusema ukweli hayana.
Sawa, mbali na hayo pia kuhusiana na nyota watatu ambao wamepatiwa uraia wa Tanzania, yapo mengi yamezungumzwa hapa, lakini natamani kujua kuna barua ambayo ilikuwa ikitembea kwa mitandao ya kijamii, taarifa ambayo ilikuwa ikisema kwamba kuna mwanasheria ambaye amekwenda kushtaki shauri hilo la hawa nyota watatu kupewa uraia wa Tanzania. Hili jambo ni kweli na limekaaje?
Kwanza hatuna taarifa ya kwamba kuna mashtaka, sijui kuna kesi. Hapana, hapana. Kama klabu hatujapokea taarifa yoyote inahusiana na kesi kwa wachezaji wetu. Lakini pili, hata kama pangekuwa na kesi inatuhusu nini Singida Black Stars? Kwa sababu swala la uraia ni la wachezaji, wala sio swala la timu.
Wachezaji binafsi.
Tumeshalizungumza hili mara nyingi. Ila kwa ujumla hatulizungumzi nalo kwa sababu pia kwanza ni jambo binafsi. Ni kama wewe Latifa umeamua kubadilisha dini uwe Mkristo, alafu atokee sasa mtu aanze kuliongelea, unajua Latifa inamuhusu nini?
Kwa nini?
Kubadilisha uraia ni kama kubadilisha dini, ni jambo lako binafsi. Lakini kwa ufupi sana, tayari serikali kupitia idara ya uhamiaji walishalizungumza kupitia taarifa yao ambao waliitoa. Sasa tunaongea nini tena? Sisi sana sana tu kama klabu tumewapongeza wachezaji wetu kwa kufanikiwa jambo lao. Basi ndio tunaishia hapo. Hatuna mamlaka ya kuzungumzia swala binafsi la wachezaji wetu.
Na ulisema majina yao ya kilugha yanaitwaje? Hebu tupitishe kwenye majina, kuna namna mimi nashindwa kuyatamka vizuri.
Kuna Hango, kuna Kingu,
Ikiwa ina maana
Si majina tu kama majina. Kwani Latifa maana yake nini?
hiyo.
Hiyo mwenye huruma.
Basi na huko kuna maana zao Wanyaturu. Wataendelea kutuambia wanamaanisha nini. Lakini ilikuwa ni majina ya utani. Ni majina ya utani jamani. Sio kama eti ndo wamebadilishwa, wamebatizwa majina mapya, no. Furaha tu ya mashabiki wa Singida wakasema bwana tunawapa majina yetu ya utani, tunaomba Masanza, hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni katika hali ya kuonesha furaha ya mashabiki wetu kwa namna jambo lilivyokuwa basi.
Na ile uliona pia kwamba ilifungua njia kwa timu nyingine pia kuombea wachezaji wao raia.
Kuna timu zimeombea wachezaji wao raia? Timu gani?
Barua ukuiona ile wachezaji 9.
Imekuwaje?
Sijajua bado inaendeleaje.
Sasa sisi Singida Black Stars hatujaombea wachezaji uraia.
Wenyewe.
Ujue hivi vitu bana, we need to be very smart. Unaombeaje? Anyway, nisiongelee wao kwa sababu labda wana utaratibu wao. Lakini sisi kama Singida Black Stars hatujamwombea mtu yoyote uraia. Si jukumu letu. Uraia hata ukienda mamlaka ya kama hiyo idara za uhamiaji na nini, huwezi kwenda bwana mimi namwombea fulani uraia. Wanaweza wakakufukuza. Yani hata askari pale watakuona wewe umechanganyikiwa. Unaendaje kuombea watu uraia?
Uraia.
Uraia sio swala la masihara. Wala sio swala la kutafutia kiki.
Mtu mwenyewe.
Yani wewe huwezi kutafutia kiki kwenye jambo nyeti kama hilo. So nafikiri ni either kama kuna ambao walifanya hivyo, either walikurupuka au walipata mihemko. Lakini uraia ni swala ambalo hata kama umeamua tu kulifanya kiholela holela, huwezi kuwaombea watu uraia. Na ndio maana Singida Black Stars tunasisitiza sisi hatujamuombea uraia mtumishi yetu yoyote. Sawa? Kwa sababu yani sijui, yani haiwezekani kwanza kufanya hivyo. Yani hakuna popote duniani umesikia eti kuna taasisi imeenda kuwaombea watu uraia. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa. Mipango ikoje kuelekea mchezo ujao dhidi ya JKT?
Kwanza naomba nikiri, tuna stress vibaya mno.
Baada ya
No, yani unajua ratiba yetu iko tight sana. Na mzunguko wa pili ni mgumu. Kwa hiyo tunapitia hali ngumu kwa sababu tumetoka kutoa sare na Kagera, tumetoka kufungwa na KMC.
kila mtu ndo ana
Tunaenda kucheza na JKT, alafu tunamaliza na Yanga. Kwa mwezi huu, kwa upande huu wa Dar es Salaam. Mechi zilizopo mbele yetu ni ngumu zaidi kuliko mechi zilizopita. So kiuhalisia na kimpira kabisa hatuko sawa. Lakini hatuna hofu kwa sababu tunaamini kila mchezo una approach yake. Na Singida Black Stars kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, hatuwezi kuwa na uoga wa kwenda kucheza mechi ijayo kwa matokeo yaliyopita. Ndio maana Chukuchuku anafanya sherehe kwa sababu ni mshamba wa matokeo. Yaani yeye kufunga ni jambo ambalo hakulizoea. Amefunga juzi haamini, ndio maana anafanya shangwe kila sehemu. Mimi najiuliza watu wanaishije haya maisha ya kufungwa na wako nomo. Mimi nimefungwa mechi moja tu katika mzunguko huu wa pili, lakini nimekosa. Unaona hata uso umepoteza nuru.
Kweli, yani kuna namna ule uensam imepotea.
Yaani kuna nuru imepotea. Lakini imagine Chukuchuku ananenepa, amepata na kitambi, uso wake una nuru na anafungwa kila siku. Sasa hiyo ndo tofauti, kwa sababu sisi tunakimbizia kupata tiketi ya kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao kwa maana ya Champions League. Hiyo ndo target yetu. Tunafukuzana na mbio za ubingwa zimeanza kuwa ngumu, lakini ndio focus yetu ilikuwa ipo huku. Kwa hiyo tukikosa huku angalau hata nafasi ya pili. Bado nafasi ipo, tunaamini inawezekana. Tukiangalia tuna mechi 12 mkononi, ni mechi nyingi sana. Na uzuri mzunguko wa pili timu zote zinapambana, kwa hiyo hata ambayo wako juu yetu wanaweza kadondosha alama. Mfano mzuri tumeuona Azam FC wamedondosha alama, si ndio? Kwa Pamba Jiji. Nani alitegemea ingekuwa hivyo? So inatupa courage ya kuona kwamba bado inawezekana, na ndio maana tukipoteza mechi moja tunakuwa tunapata stress kwa sababu inaturudisha nyuma kidogo kwenye mbio zetu. Kwa sisi tupo kwenye pressure kweli kweli, wala sio uongo. Tupo kwenye pressure kwa sababu lazima tushinde mechi zilizopo mbele yetu ili tujihakikishie tunafikia malengo ambayo tumeyaweka. Sisi malengo ya msimu huu sio kubaki tu ligi kuu. Yaani kuna timu ambazo malengo yao wao wasishuke daraja tu, kwa hata akimaliza ligi kwenye nafasi ya 16 yeye ni sawa.
Ile mradi yuko
Lakini Singida Black Stars tunapambana hapa kwenye top 4, top 3, top 2 ubingwa. Kwa hiyo tunaamini kwenye malengo yetu na ndio maana tuna Tunaumia sana tukipoteza mechi. Kama juzi mechi na KMC tumeumia. Yaani hiyo sio siri, tumeumia sana sana sana. Kwa hiyo tutatumia maumivu yale kwenda kuwakabili JKT kesho. Tutatumia maumivu yale kwenda kuwakabili klabu ya Young Africans siku ya Jumatatu.
Na unafahamu unakwenda kucheza miongoni mwa viwanja vigumu ambavyo vinatumika kwenye ligi hivi sasa, Meja Jenerali Isamuhyo pale.
Mtihani mgumu ndio wenye makisio makubwa.
Ala, nimependa.
Sawa eh?
Mtihani mgumu makubwa.
Ndio wenye makisio makubwa. So tunafahamu na hatujawahi kucheza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Inaenda kuwa mara yetu ya kwanza. Tumesikia sifa za uwanja huo. Tumesikia sana na tumeona baadhi ya timu zinaenda hazipati matokeo, zinaishia kupata sare ama kupoteza mchezo. Lakini mimi siangalii zaidi uwanja, mimi tunaiangalia zaidi JKT. JKT wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wenye experience ya kutosha na ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo haitii shaka uwezo wake. Tunafahamu uwezo wa JKT kwa sababu walikuja nyumbani Singida wakaondoka na alama moja kwenye mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu kucheza nayo. Na ndio maana tunasema mechi hii inaenda kuwa ngumu kuliko mechi zilizopita. Lakini mtihani mgumu ndio wenye makisio makubwa ya.
Ndio. Mepesi. Makubwa. Mimi nimependa mtihani mgumu.
Ndio wenye makisio makubwa.
Sawa.
So tutaenda tukiwaheshimu JKT, lakini tunaenda tukiwa na maumivu ya kupoteza mchezo uliopita, hatutaki tupoteze tena. JKT wasichukulie poa. Wasiende na matokeo yao pia ya mechi iliyopita. Hii ni mechi nyingine, tuheshimiane. Waiheshimu Singida Black Stars kama ambavyo na sisi tunaenda kwenye mechi hii tukiwaheshimu. Na insha Allah tutapata matokeo.
Kwa mashabiki wa Singida ambao wana imani na nyinyi.
Kwa mashabiki wa timu au supporters ambao wanataka Singida Black Stars ipate matokeo mazuri, tunawakaribisha. Lakini tunawaahidi wachezaji wetu wana mentality pia ya kupambana. Sisi sio timu ambayo tutafungwa mechi moja mbili alafu maisha yakaendelea tu kawaida. Wachezaji wetu wote wameumizwa na matokeo, wameumizwa na kufungwa na inawadhalilisha, kwa sababu kwa mchezaji kama Soa ambaye ni top scorer huko alikotoka, ameshacheza maligi makubwa, kuja kucheza timu inapoteza mfululizo hawezi kuwa sawa. Elvis Rupia ambaye sasa hivi amepitwa kidogo kwenye mbio za kushindania mfungaji bora, hawezi kuwa sawa kwamba tunapoteza mechi mfululizo. Kwa mashabiki wafahamu, sisi wenyewe hatuja relax. Wachezaji wetu pia hawaja relax, hatujaridhika. Tunafahamu yale si matokeo ambayo tunatakiwa kuyapata. Kwa lazima tukasahihishe makosa kwenye mechi tukianza na mechi ya kesho dhidi ya JKT. Kwa hiyo wakija wataona timu imecheza katika mfumo tofauti, katika mentality ya mapambano tofauti na mechi ambazo tumepoteza hapo nyuma.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sasa imeisha?
Tukutane pale Mbweni. Au kuna la ziada limesalia?
Amna. Nafikiri tumezungumza mengi, lakini kwa sasa kwa sababu hatujapata matokeo mazuri, tusubiri uso wangu ukirudisha nuru yake.
Ndo.
Tukisharudi kwenye nuru yetu sasa ile ambayo tumezoeleka, tutazungumza mambo mengi zaidi mazuri.
Mimi nitakuwepo pale Mbweni kushuhudia boli.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Mwanamichezo, nilikuwa nikizungumza michezo hapa na afisa habari wa Singida Black Stars Hussein Massanza, na amezungumza mengi kweli kweli, sakata lao na kocha Hamdi Miloud lilipofikia wakiwa wameliacha chini ya sheria, lakini pia kuelekea mchezo dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao utaenda kuchezwa pale Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni, yeye akisema kwamba mtihani wenye makisio nini Massanza?
Mtihani mgumu ndio wenye makisio makubwa.
Mtihani mgumu ndio wenye makisio makubwa. Asante sana mwanamichezo.
Hilo ni neno la ngoja kwanza, mwanamichezo vipi?
Ila
Hilo neno ni falsafa. Yaani ukisikia falsafa maana yake ni neno au ni sentensi ambayo imejaa tafakari nzito. Kwa hiyo lazima uifikirie kwa kina ili uweze kuelewa maana yake ni nini.
mimi nimelielewa kabla hata sijalifafanua
Umeelewa eh? Basi wewe una akili nyingi sana. Mtihani mgumu ndio wenye makisio.
makubwa. Asante.
Sasa waambie mwanamichezo.
Sawa. Mwanamichezo, ukitaka kubeti pia hivi sasa hakikisha una beti na Betika kwa buku, unaweza kuweka mkeka wako na ukawa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo ya kutosha. Tembelea tovuti yao www.betika.co.tz kwa ajili ya kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto hayo. Sina la ziada, endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine.